Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Tunaanza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mwenye nguvu na utukufu, Al-Karimu Al-Wahhab, Mwenyezi Mungu ambaye ni mkarimu, mwenye kupana zawadi zilizokuwa kubwa sana, wasi'ul fadli wathawab, mwenye fadhila zilizokuwa nyingi sana na mwenye kutoa thawabu zilizokuwa hazina kipimo. Alladhi shar'a liibadatihi ta'ati au liibadihi ta'at, ametuwekea sisi Waislamu taa mbalimbali za kutujalia kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na katufungulia milango ya thawabu, milango ya khairi yatakayotujalia tuwe zaidi karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mara unasikia Ramadhan ilikuwa thawabu zilizokuwa nyingi sana, baadaye inakuja miezi mitukufu, baadaye tena kutakuja siku ya Ashura na mfano wake, ambao hizo zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inasadikisha maneno yake alivyosema, yuridu Allahu an yatuba alaykum, Mwenyezi Mungu anataka tusamehe, Mwenyezi Mungu anataka tuhurumie. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kila siku anatujalia taati, taa mbalimbali ili tuweze kusamehewa mbele yake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ndugu zangu Islam, mawasim za khairi ziko nyingi sana. Mawasim za khairi ni nyingi sana. Miongoni mawasim za khairi ni hii mwezi ambao tuko humo ndani, mwezi wa Dhulhijja, kama alivyosema Sheikh wangu, mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi na mpatie umri uliokuwa mrefu, na jalie aliyobakia katika umri wake iwe kwenye taa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah mjalie ampatie mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ndugu zangu Islam, al-udhiya, kichinjo katika Uislamu. Leo tutazungumzia kichinjo katika Uislamu kwa sababu biidhnillahi jalla wa ala, siku ya Ijumaa itakuwa ni siku ya Eid, na hiyo siku ya Eid ni siku ya sherehe kubwa katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna amal iliyokuwa nzuri bora inayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama vile kumwanga damu siku hiyo. Bimaana una sacrifice mnyama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo lililokuwa lizuri kabisa. Uislamu, tunaposema kuchinja katika sheria ya Uislamu inakusudia kuwa ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia minyama fulani kwa wakati fulani, kwa wakati makhsus na maalum. Bimaana unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia minyama ambayo inaitwa bahimatul an'am. Bahimatul an'am ni minyama ambayo ni minyama ya aina nne. Mnyama ya kwanza ni ngamia, mnyama ya pili ni mbuzi, mnyama wa tatu ni ng'ombe, na ya mwisho kabisa ni baada ya ng'ombe, mnyama wa tatu kabisa ni kondoo. Hizo ndizo minyama ambazo unaruhusiwa kusacrifice kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Islam, bimaana udhiya ni kitendo cha kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupendezesha na kutupendezeshea kuchinja katika hii siku na kutuonesha fadhila kubwa. Ni jambo ambalo katika sheria ya Mwenyezi Mungu kutokea kwanza ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura iliyokuwa fupi kabisa katika Qur'ani nzima, inaitwa Suratu Al-Kauthar. Allah tabaraka wa ta'ala anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanhar, na uchinje. Bimaana kuchinja ni ibada ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani. Na katika sura nyingine, Suratul Hajj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kuwa lan yanala Allaha luhumuha, mnapochinja na kumwanga damu ya minyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja hiyo nyama, wala dimauha, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja hiyo damu, walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia ucha Mungu uliokuwa ndani ya nafsi zenu wakati mnapotoa na kuchinja kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, tunagundua ya kuwa ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia kitendo cha kuchinja, kiko kimethibiti katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia na katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu Alayhi wasallam. Hadithi iliyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari wa Muslim anasema ya kuwa dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya salatu al-Eid alichinja bikabishaini amlahaini, alichinja mbuzi mbili ambazo amlahaini za madoa madoa, aqranaini ambazo ziko na mapembe zote zimeenea vizuri. Dhabahahuma biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kwa mkono wake kabisa. Wasamma, alafu akasema bismillahi, wakabbara, akasema Allahu akbar, wa wadaa rijlahu ala safahihima, na akaweka mguu wake juu ya shingo ya huyo mnyama. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ilikuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuchinja. Mtume mwenyewe alikuwa anachinja kwa mkono wake mwenyewe. Dhaha nabiyu, Mtume alichinja bikabishaini amlahaini aqranaini, mbuzi mwenye kunona kabisa, mwenye madoa madoa. Hii hadithi inatuonyesha kuwa ni mwanadamu anapotaka kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atoe kitu kilichokuwa kisafi, atoe kitu kilichokuwa kizuri. Anasema Allah Tabaraka wa Ta'ala, lan tanalu albirra, hamtafikia uchamungu, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, mpaka mtoe yale ambayo nafsi zenu zinazopenda. Tazama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda kutafuta mbuzi aliyenona, mwenye mapembe ilikuwa vizuri kabisa, mwenye madoa madoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na sisi ili tujikurubishe kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, lazima tutoe kitu ambacho tunachokipenda zaidi ya nafsi zetu. Lakini ma'al asafi shadid, pamoja na majonzi makubwa, leo mtu akitafuta toa sadaka anatoa hiyo nguo ambayo tayari imeshachakaa sana. Akitafuta kutoa chakula anatoa hiyo chakula ambayo imelala jana, ndio anapatia maskini. Lakini ili tuweze kuwa karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima utoe kitu ambacho wewe mwenyewe nafsi yako inachokipenda na nafsi yako inayokitamani, ili upate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii ni fadhila za Muislamu kuchinja hiyo siku ya Eid. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine akasema kuwa siku ya Kiyama hicho kichinjo ama kichinjwa ambayo ulichokichinja kitakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bi ash'ariha wa adhafiriha, itakuja pamoja na manyoya yake na makucha yake, itakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama na kushuhudia kwa ulifanya hiyo ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nani anajua, yawezekana ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukusamehe hiyo siku ambayo itakuwa ni siku nzito zaidi. Ahibati fillah, ni ipi hukumu ya kuchinja katika sheria ya Uislamu? Kuchinja katika sheria ya Uislamu, wanachuoni wamekhtalafiana katika kauli mbili. Wamoja wanasema ni sunnatun muakkada, ni sunna ambayo imeimizwa, ni sunna ya ambayo ina ubora uliokuwa mkubwa sana kwa Muislamu atakayekuwa na uwezo ajitahidi kuchinja. Wengine wakasema bali sio sunna, ni lazima kwa kila Muislamu ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuchinja ajitahidi achinje hiyo siku, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fasalli, sali. Na hii fi'li ama hii kitendo ni kitendo ambacho kiko katika hali ya kuamrisha. Fasalli bimaana sali ni lazima, wanhar na chinja ambayo katika hali ya kuamrisha, na al-amru tufidu al-wujub. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia kitendo cha kuamrisha, bimaana hiyo inamaanisha kuwa hilo jambo ni jambo la lazima kwa Muislamu atakayekuwa na uwezo ajitahidi kumwanga damu hiyo siku kwa ajili ya kujikurubisha mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, shurutul udhiya, sharti za kichinja. Je, ni kila kichinja ama kila kichinjo ndio Muislamu anaruhusiwa kuchinja? Je, Muislamu aweza kuchinja? Muislamu anaruhusiwa mathalan, anaruhusiwa mfano kuchinja al-arnab ambao tunaita sungura. Je, Muislamu anaruhusiwa kuchinja kuku? Je, Muislamu anaruhusiwa kuchinja kila kitu ambacho ni cha halali siku hiyo na akapata thawabu ya kuchinja? Jibu inasema hapana.
Kuna sharti ili kichinjwa yako ikubaliwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ya kwanza, antakuna min bahimatil an'am, lazima iwe katika kitu kinachoitwa bahimatul an'am. Ukisikia bahimatul an'am, kama tulivyosema huko awali, bahimatul an'am inamaanisha ngamia, ng'ombe, mbuzi pamoja na kondoo. Kinyume na hizi, ukichinja, hata kama utachinja kuku 50 au 100, hautakubaliwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kama haiko katika hizi aina nne za minyama ambazo tunamaliza kutaja hapa, bahimatul an'am. Hiyo ni sharti ya kwanza. Sheria ya Uislamu ikapendelea watu wachinje minyama kama na hizi. Laalla yawezekana hikma ya kuchinja minyama kama na hizi ni kwa sababu ya upole uliokuwa na haya minyama. Unapochinja haya minyama, ni minyama ambao yanaonyesha sura ya upole na uvumilivu kwa Muislamu anapotaka kuzichinja. Zinatukumbusha sisi ambao wachinjaji kunyenyekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile mbuzi na kondoo na ngamia pamoja na ng'ombe zinavyonyenyekea wakati tunataka kuzichinja. Yawezekana hiyo ni miongoni mwa hikma. Na hikma nyingine, wanachuoni alaihim rahmatullahi ta'ala wanasema kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kula miongoni mwa minyama ambao ni bahimatul an'am, kwa sababu mwanadamu mara nyingi sana anachukua tabia ya nyama anayoizoea sana kuikula. Sisi Waislamu tunakula minyama ambayo ni misafi, ng'ombe, mbuzi, tena minyama ambayo ni minyama mipole zaidi, inatujalia tunakuwa na upole katika maisha yetu. Lakini Muislamu ukizoea kula minyama ambayo ni minyama muftarish, hizo maanimo ambayo ziko sauvage, pia na wewe utakuwa sauvage katika maisha yako. Kwa hiyo ndio maana wanakutana mara nyingi watu ambao wanakula nguruwe wanakuwa na tabia nguruwe wanakuwa wachafu wachafu. Kwa sababu gani? Mwanadamu anakuwa anaathirika na chakula anachokikula. Pia unapokula, kuna watu wengine nilisikia kuwa Wakongomani sana wamezoea kucheza ndombolo na kucheza miziki kwa sababu ya kukula kima ama makako, kwa sababu makako inazoea sana kucheza kwenye miti. Sasa kukula kwao makako inawafanya Wakongomani wanakuwa ni wenye kuzoea sana kucheza cheza. Kwa hiyo hikma, kila mnyama unavyokula unachukua tabia ya mnyama huyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatukataza kukula minyama zinazowinda, kwa sababu tukiwa tunakula simba, unakula mbwa, unakula chui, basi mtauana nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu mtarithi tabia kama na hizo. Hiyo ni sharti ya kwanza, antakuna min bahimatil an'am. Ya pili, bulughu sinnin muhaddad lishar'i, lazima hiyo mnyama iwe na miaka fulani ambayo imepangiwa na sheria, sio mnyama wowote pamoja, kwa sababu ziko katika hizi aina nne za minyama ambayo tumezungumza, utakuja kuchukua na ukachinja hapo hapo. Hapana, lazima iwe na miaka ambayo sheria iliyokupangia. Na miaka ambayo sheria ilipanga ni miaka gani? Sheria imekwambia kuwa ikiwa itakuwa ni ngamia, basi iwe na miaka 5 na kupanda. Hauwezi ukachinja ngamia ya chini ya miaka 4 alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakukubalia, kwa sababu yale ambayo sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepanga basi ni tawqifia, imefungwa na sheria, hauwezi ukashuka hapo. Mnyama wa pili ambayo sheria imetupangia miaka yake ya kuchinja ni ng'ombe. Ng'ombe lazima iwe na miaka 2 na kupanda. Lazima uulize unapokwenda kununua ng'ombe, hii ng'ombe ina miaka ngapi? Kama ni chini ya miaka 2, basi kichonjo yako itakuwa haikubaliki, itakuwa ni chakula ya kawaida tu, lakini hautapata thawabu ya udhiya ya kuchinja. Nenda hapo Mashinji, uliza wale wanaozisha nyama, wale wanaozisha minyama ya kuwa hii mnyama ina miaka ngapi. Lazima uulize ili ubainikiwe. Ng'ombe ni miaka 2 na kupanda, chini ya miaka 2 haikubaliwi. Ikiwa itakuwa ni mbuzi, mbuzi ni mwaka 1 na kupanda, chini ya mwaka 1 haikubaliwi. Na mnyama wa nne basi ni kondoo. Kondoo nayo ni lazima iwe na miezi 6 na kupanda, chini ya miezi 6 inakuwa ni jambo ambalo halikubaliwi. Ndugu zangu Islam, kama tunavyofuata kwa makini, tunakutana kuwa tayari tumeshazungumza sharti mbili hapa mbele. Sharti ya kwanza ni lazima iwe katika minyama ya aina nne ambazo zimekubaliwa kisheria, na jambo la pili lazima iwafikiane na miaka ambayo sheria imeweka, imetuwekea kwa sababu ya kuzifata. Ama sharti Ya tatu Uislamu, antakuna, yani hiyo mnyama lazima iwe salima, iwe ni yenye kusalimika minal uyubi almani'a, miongoni mwa aibu ambazo zinazuia hiyo mnyama kukubaliwa katika sheria. Kuna aibu fulani zikiwa kwenye mnyama, mnyama wako unakuwa hauko mwenye kukubaliwa kabisa katika sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullah, anasema kuwa arba'u, aina nne ya minyama, la tujzi'u fil adahi, haikubaliwi katika udhiya. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, lazima uwe na tahadhari unapokwenda kununua minyama. Unapokwenda kununua mnyama wako wa laidi, isiwe na aibu hizi nne, kwa sababu kama ikiwa na aibu hizi nne, hiyo mnyama itakuwa ni yenye kukubaliwa. Jambo la kwanza, al-aura'u al-bayyinu auruha, nyama ambayo ni kipofu, bimaana aur, yani kipofu. Upofu unaokusudia hapa ni upofu wa jicho moja, nyama ambao ni kipofu wa jicho moja. Ikiwa sheria itakukataza kununua nyama ambao ni kipofu wa jicho moja, bimaana mnyama ambao ni kipofu, basi moja kwa moja haijuzu kumnunua kwa sababu ya kuchinja kwa ajili ya Eid al-Adha. Mnyama ambao ni kipofu haijuzu kumnunua kwa ajili ya laidi. Jambo la pili, almaridatu albayinu mardaha au mardhuha, ni mnyama ambao ni mgonjwa kabisa, ni mgonjwa ambaye magonjwa yake yako wazi, haijuzu kumnunua kwa sababu ya Idi. Mnyama wa tatu, al-arjau albayinu adluha dal'uha, ni mnyama ambaye anayetembea kwa kubwate, bimaana ni kilema, mnyama ambaye ni kilema haijuzu kumchinja kwa sababu ya laiti. Mnyama wa tatu, walajfa, mnyama ambaye amekonda kabisa haijuzu kumnunua kwa ajili ya ibada ya laidi. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, kama bado mnanifuatilia vizuri, tutagundua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka utoshe kitu ambacho ni kizuri zaidi katika sheria. Tunayo kisa maalum muhimu sana kwa kuungia kwenye nukta kama na hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, watlu alaihim naba abnai Adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Anatupatia mfano ya watu wa kwanza ambao walioanza kuchinja, ibada ya kuchinja. Akasema kuwa Adam alikuwa na watoto wawili ambayo mmoja ni Habil na mwingine ni Qabil. Sasa hao walitaka kuchinja kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisa mnakijua, lakini Allah akasema fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Mwenyezi Mungu alikubali sadaka ya mmoja na hakukubali sadaka mwingine. Kwa sababu gani? Habil alitoa sadaka ambayo ilikuwa ni sadaka nzuri, mbuzi iliyonona yenye madoa mazuri ambayo haina aibu yoyote hii. Lakini Qabil ye alitoa sadaka ambayo alikuwa ni mkulima, akatoa sadaka ambayo yani mimea ambayo tayari yameshaanza kukauka wala hayana rutuba yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali ya Habil, lakini hakukubali ya Qabil. Kwa hiyo hii mfano inatuendelea pia sisi, ili Mwenyezi Mungu atukubalie, nenda chagua mbuzi uliokuwa mzuri, uliokuwa mnono kabisa, mzawadie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah Jalla wa Ala awezi kukubali ibada yako na amali yako. Kwa hiyo ndugu zangu Islam, sharti ya nne katika mnyama, adhabhu ba'da sala, ni kuchinja baada ya sala. Kuchinja baada ya sala, bimaana ukichinja kabla ya swala, hiyo kuchinja yako haikubaliwi kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, maneno ya sallallahu alaihi wasallam, man dhabaha qabla sala, yule ambaye atakayechinja kabla ya sala, ukachinja kabla sala, fa innama huwa lahmun qaddamahu li ahlihi wa man dhabaha ba'da sala faqad asaba an-nusuk. Yule ambaye atakayechinja kabla ya sala inakuwa ni kama tu zawadi ambayo anaitoa kwa ajili ya watu wake, lakini yule ambaye atakayechinja baada sala, basi hiyo ndio amepatia kwa ajili ya ibada, kwa ajili ya ibada ya udhiya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, usiwe na haraka, lazima ujue Uislamu ameshamaliza kusali. Kama uko nyumbani mathalan hauku Haukufanyikiwa kwenda kusali alafu unataka kuchinja, lazima uulize waliokuwa ndani ya uwanja, wapigie simu waulize, je, tayari umeshasali? Wakwambia tayari wameshasali na khutba imeshakwisha, hapo ndipo unaruhusiwa kuchinja mnyama. Lakini ukichinja mnyama na huko hawajasali, pale udhiya yako itakuwa yenye kutokukubaliwa. Tukikukumbushia ndugu yangu Muislamu ya kuwa sheria imekupatia wasaa, imekupatia muda mrefu sana. Yani ibada ya kuchinja inaanza kuanzia asubuhi ya Eid al-Adha, hiyo asubuhi ya tarehe 10 ya Dhulhijja, hiyo ni siku ya kwanza. Kwa kuongezea siku tatu baada ya Dhulhijja, tarehe 11 ya Dhulhijja, tarehe 12 ya Dhulhijja, tarehe 13 ya Dhulhijja, bimaana kuanzia siku ya Laidi mpaka tarehe 13 ya Dhulhijja, hapa tunakutana siku nne. Mwa hizi siku nne, chinja siku ambayo unaotaka, lakini kila unapochinja kabla, kila unapochinja kwa wakati unapata thawabu zilizokuwa nyingi zaidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atilie wepesi katika jambo kama na hii. Waislamu, hizo ndio sharti. Sharti hizi zikitekeleka ama zikikuwa ni zenye kutekelezwa, basi mnyama wako unakuwa ni mwenye kuwa kukubaliwa mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu, kuna nukta nyingine muhimu ambayo ni adabu adhabhi, adabu ya kuchinja. Kuna adabu fulani ya kuchinja mnyama ili mnyama wako awe ni halali. Mnyama anaweza akawa na hizi sifa zote, lakini ukachinja vibaya, huyo mnyama akaondoka katika sifa zake za udhiya. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia kuwa na huruma kwa waja wake, pia kwa minyama kadhalika. Ikaja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikituonesha adabu ya kuchinja, ya kuwa tuwe na huruma na minyama ambayo tunaochinja. Akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Shaddad ibn Aus, Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha kufanya ihsan, kufanya wema, kusikilia huruma. Mwenyezi Mungu ameandika na kuweka hiyo sheria kwa kila kitu. Fa idha qataltum, ikiwa mtaua, fa ahsinu alqitla, muue vizuri. Sheria ya Uislamu haijatuamrisha tuue, hapana, lakini natuambia ikiwa itafikia wakati ambao kuua kunaruhusika, mathalan mtu amemuua mwenzake, ambao sheria ya Uislamu inaturuhusu kufanya kisasi kwa hali kama na hiyo, basi hali kama na hiyo ikitokea, basi muue vizuri, msiue mtu kwa kumchoma, msiue mtu kwa kumkatakata, hapana, muue hali ya kuwa mnaua katika njia iliyokuwa nzuri. Fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum, na ikiwa mtakapotaka kuchinja, fa ahsinu dhibha, basi jitahidini mchinje vizuri kabisa. Waliyuhidda ahadakum shafarata, na mtu kabla kuchinja aangalie vizuri, je, kisu yake ina makali? Basi ajitahidi kunyoa, insaha ta'biri, ikiwa Kiswahili kitakuwa safi, ajitahidi kunoa kisu chake kabla ya kuchinja. Waliyuhidda ahadakum shafarata, ajitahidi kisu chake kiwe vizuri. Waliyurih dhabihata, na mnyama wake autulize vizuri, kwa sababu aweze kuchinja vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kunoa kisu ama mpanga ni jambo ambalo sheria imetulazimisha kabla ya kuchinja. Jitahidi kisu chako, mpanga wako uwe na makali iliyokuwa zaidi, kwa sababu mnyama asije akaumia zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni adabu ya kwanza, tuwasikilie huruma minyama, tuwasikilie huruma minyama. Jambo la pili, na mnyama achinjwe vizuri kwa kupitia shingo lake, kupitia shingo lake. Unapomchinja mnyama kupitia shingo lake, lazima uhakikishe umechukua na umekusanya hizo mishipa ambayo inapatikana kwenye shingo kuchinjwa. Wadama, tumewaharamishia kunywa damu au kukula damu. Walahma alkhinzir, na nyama ya mnyama wote ni haramu kwa Muislamu, na nyama ya nguruwe ni haramu kwa Muislamu kuikula. Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, walmunkhaniqa, na nyama ambayo iliyonyongwa, imekufa kwa kunyonga. Kuna watu ambao wananyonga mnyama kwa sababu afe, ama wananyonga kuku kwa sababu afe ili wamchinje vizuri.
Nyama aliyekufa kwa kunyongwa ni haramu. Walmunkhaniqa walmawqudha, na nyama ambao alikufa kwa kupigwa, anapigwa pigwa kwa sababu afariki, mnyama kama na huo ni haramu. Walmawqudha walmutaraddiya, na nyama ambao alianguka sehemu kubwa kabisa akaanguka chini, mnyama kama na huo ni haramu kutumia. Walmawqudhati walmutaraddiya wa annatiha, wanatiha, na mnyama ambaye amekufa kwa kupigwa teke na mnyama mwenzake, ima mnyama mwenzake amempiga mapembe alafu mnyama huo amefariki, huyo mnyama ni haramu kabisa kumula. Wama akala sab'u, na mnyama yote ambao imekuliwa na mnyama mwingine, simba imekuja imechukua mnyama imemla, alafu wewe umekuja kuchukua hiyo mnyama, ni haramu kukula. Wama akala sab'u illa ma dhakaitum bihi, isipokuwa ambayo mtakuwa na wepesi zaidi ya kukimbilia kabla haijakufa, mkawa ni mwenye kuchinja mnyama kama na huo, hapo ndipo inakuwa hiyo mnyama ni halali. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo lazima mnyama awe mwenye kuchinjiwa ili Muislamu aweze kumula. Kinyume na hiyo Uislamu haijuzu kukula mnyama ambao haukuchinjwa kisheria, basi itakuwa ni haramu. Miongoni mwa adabu ya kuchinja, mtu anapochinja anasema bismillah. Bismillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, msikule nyama yote ambayo haikutajwa juu yake jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msikule nyama ambayo haikutajwa juu yake jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapochinja anasema bismillahi Allahu Akbar, anachinja mnyama wake. Miongoni mwa adabu za mnyama ni kuelekeza mnyama kibla wakati unapomchinja. Unajitahidi uso wake na shingo yake inakuwa ni yenye kuelekea kibla kabla ya kuichinja. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa adabu pia za udhiya ni mtu kugawa hizo nyama za udhiya. Unapochinja usijalie hiyo nyama ikaisha nyumbani kwako mwenyewe, ukaikula mwenyewe nyumbani kwako pasina ya kugawa na watu wengine. Unajitahidi unatoa sehemu fulani kwa maskini, sehemu fulani kwa majirani na sehemu fulani kwa watu wa nyumbani kwake, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani, fakulu minha, kuleni hiyo nyama mnayochinja nyinyi kwa sababu ni haki yenu. Wa at'imu al-ba'isa al-faqir, na muwalishezeni maskini. Na katika chini ya hii aya Mwenyezi Mungu amesema tena wa at'imu al-qani'a wal-mu'tar, na walishezeni maskini ambao wanaombaomba na hao maskini ambao hawaombi. Sheria ya Kiislamu ikatujulisha kuwa kuna mtu ambaye ni maskini lakini hataki kujaibisha mbele ya watu, ni maskini hataki kujidhalilisha mbele ya watu. Kuna maskini kama na hao pia nao muwakumbuke, muwapelekee zawadi ya nyama. Kwa hiyo nyama inagawanyika sehemu tatu: sehemu yako wewe fakulu minha, na sehemu ya maskini, na pia sehemu ya majirani, kwa sababu ya kuunga undugu na mapenzi baina ya watu ambao unaishi pamoja nao. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa adabu za udhiya ni mtu kutokuuzisha sehemu yoyote ya mnyama huyo wa udhiya. Ni makosa kuuzisha sehemu yoyote ya mnyama huyo, iwe ni ngozi, iwe ni kichwa, sehemu yoyote hiyo ni makosa kuuzisha. Yani hiyo nyama nafasi yake sio nafasi ya kuuzisha. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man baa jilda udhiyatihi fala udhiyata lahu, yule ambaye atakayeuzisha ngozi ya kichinjwa chake, basi hiyo kichinjwa haitakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama unataka utoshe ingalau ngozi uitoe sadaka, yani kila kitu lazima kipite kwenye sadaka. Hata kama mtu atakuja kuchinja nyumbani kwake, haijuzu kumulipa malipo ya yeye kukuchinjia kuwa kama vile sehemu ya nyama, ni makosa. Lakini ikiwa utampatia sehemu ya nyama kama zawadi, lakini sio kama malipo, ukampatia kama zawadi, inakuwa ni yenye kujuzu. Lakini kama ni malipo, lazima utoe pesa ambazo utakazomlipa, na hii nyama ya udhiya hairuhusiwi kutolewa sehemu yoyote kwa ajili ya kuuzisha, isipokuwa ni nyama ambayo inatumika kwa sababu ya kujilisha na kulisha wengine na kutoa sadaka. Ndugu zangu Waislamu, hii ni miongoni mwa adabu za udhiya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze na tupate uwezo wa kuchinja siku hii.
Tupate uwezo wa kuchinja siku ya udhiya, na tusiwe Uislamu wa kubaki na kuchunga misaada kutoka nje. Yaani Uislamu wamekuwa na huyo ulemavu ambao umekuwa kwa Uislamu. Yaani mtu hawezi akachinja mpaka asubiri ng'ombe kutoka kwa Waturuki, ng'ombe kutoka fasi fulani kwa Waarabu na mfano wake. Wakati hawa watu wanachinja haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unapokea nini? Umetanguliza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila siku mkono uliokuwa juu unakuwa bora zaidi ya mkono uliokuwa chini. Ndugu yangu Muislamu, una uwezo wa kuchinja, jitahidi umwange damu hiyo siku kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Jalla wa Ala atakuwa ni mwenye kukusamehe madhambi zako.